Shabiki naye kisa filter, Facebook picha Insta, pindi akiniona nje napita, hela naomba, moyo jeraha naumia, ngoma bazi napigwa, ila mfukoni hela sina, mawazo yataniua.
Big up sana kwa ambaye bado unatupokea mpaka dakika hii. Ni usiku nimeweza kumfuma mzee mzima Avrih akiwa location, so tutajua mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Baba ni aje?
Fresh ni aje?
Hatuna time sana, si ndio?
Ndio brother.
Kama kawaida.
Kabisa.
Unyama mwingi.
Fresh.
Seti ya ngapi?
Nafikiri ya 4.
Ya 4.
Yeah.
Nasikia jana milimani.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Kaua.
Tuliua mwana.
Naamini unyama.
Mtaona.
Hivi kuna siri gani ndani ya binadamu?
Binadamu ni watu wabaya. Afu ni maisha ambayo amenipitia mimi. Yeah, iko hivyo. Maana ni yani tuseme ni true story. Yeah, ni story ya kweli.
True story.
Yeah.
So kuna sasa hivi kuna challenge kama ngapi?
Challenge inaweza kama 200.
Challenge
Yeah, 206 I think.
I mean, ni ukubwa mkubwa sana, sawa. Labda idea ulivyoipata ilikuwaje, yani mazingira gani ulikuta idea nini ukaipokea ukasema ah, na kama vile binadamu. Kipi kilitokea nyuma? Maana umesema ni true story kabisa. Kipi kilitokea nyuma yayo?
Kulitokea vitu fulani ambavyo sikupenda. Mimi niliumwa sana brother, hata wiki na ni miezi miwili hivi. Sasa niliumwa vibaya sana, kwa hiyo nikaingia maeneo yangu, nikaenda jikuta kuna mambo fulani hayapo fresh kwa binadamu kwangu mimi. Pia kuna tunzo mimi niliwahi kuchukua, so nikaona kama watu wana mind sana then ninavyofanyia vi. Na pia hapa hapa nyuma hivi kuna vitu fulani vimetokea ambavyo mimi sijavipenda, maneno yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ndo nikavimba kwenye binadamu. Ya, iko hivyo.
Kwa mle kuna ujumbe tosha kwamba yani kuna mambo mengi ambayo yaliyoko pale kati.
Kabisa mwanangu.
Hivi kwa sasa hivi ni msanii gani unaona kabisa anakumudu wewe?
Hapa kunimudu vipi yani?
Yaani anakumudu kwenye game la muziki. Yaani ukisema naye anaongea.
Mimi siko hapa kushindana na mtu.
Au ndo binadamu.
Siko hapa kushindana na mtu. Yaani kifupi tufanye muziki basi.
Okay. Lakini kwenye challenge mle, kwenye zile challenge, kuna challenge yako moja pale niliweza kuipitia kwenye TikTok yako. Nikaona sura ya KYZZOBOY pale kati. Vipi naye yupo kwenye list ya binadamu ambao ni wabaya?
KYZZOBOY ni mtu ambaye mimi sijawahi kumuongelea ubaya. Lakini ndo kwanza ananichafua sana mitandaoni. But naona na afu kuweka tu picha yake kwenye ile nani sikuitia kwa ubaya, bali nilitaka tu kuonesha the way wanavyoniandama, iko hivyo yani.
Naye ni mmoja wapo watu wanakuandama.
Kwa njia hiyo naweza nikasema ndio.
Anakuandama kwa lipi labda kwa faida ya watazamaji wetu?
Sijui, kifupi tusimuongelee sana.
Simwongeze.
Yeah.
Simpe neno.
Yeah.
Anyway, acha ninukuu hapa. Atakufa Wasafi Atoboi wamemshinda akina fulani. Hii ni kwa ajili ya kina nani sasa?
Nafikiri ni maneno tu watu wanaongea kwa ndio maana nimesema nichukuaga kitu fulani hapa, so watu hawakupenda, watu wote walitaka, maneno yakawa ni mengi sana. Yeah. Mlianza zamani, afu wengine wanakuja wanawapita, mambo kama haya, na mtakavyokufa nini, hamtofika sehemu nini. Mambo yanakuwa ni mengi bro. So, yeah, vitu kama hivyo.
Hajahusika founder humo ndani kweli?
Founder? Hapana.
Diki.
Hapana.
Nyago.
Mimi sikumuongelea mtu, sikuongea vile kwa sababu ya kumdisi mtu, hapana, bali niliongea sababu ya watu wanavyoniongelea mimi. Nimejiongelea mwenyewe na nitakufa Wasafi sitoboi. Ya, ni maneno fulani ambayo naambiwa iko hivyo. Ya.
Okay. Labda kwa sasa hivi una maadui wangapi kama wewe?
Mimi maadui sina adui ambaye anasema huyu ni adui wangu, lakini mtu huwa hapendi na watu wote. Iko hivyo, so watakuwepo huko, lakini mimi siwajui. Yeah.
Hivi unaamini kwenye uchawi?
Yeah.
Uchawi upo.
Yeah.
Kwa nini unaamini uchawi upo?
Mwanangu, kwa dunia sasa, au kwa dunia hii usipoamini uchawi wewe vipi? Wewe ni mweu nini?
Uliwahi kuroga ili uweze kufanikiwa?
Sana.
Sana.
Yeah.
Karoga sana.
Yeah.
Au kutoa kafara kweli?
Hapana, sija kutoka pale.
Hebu niambie sharti gumu ambalo mganga alikupa.
Sharti ngumu. Kuoga maeneo ya yani panda njia ambazo zipo karibu na kituo chochote kile cha polisi. Yeah.
Ulifanikisha?
Yeah.
Ndio maana mpaka sasa nyota inang'aa sio?
Hapana, sio vya hivyo, sio vya muziki no, but ni mambo fulani tu yani ya kifamilia, ya ikatakiwa tufanye hivyo.
Ah, yalikuwa mambo ya kifamilia.
Yeah.
Karoga.
Yeah.
Lakini wewe binafsi kabisa wewe hujawahi kwenda kwa mganga, naomba ndulele hapa nikafanye mambo?
Sijawahi.
Hujawahi.
Yeah.
Lakini tuongelee kwa ile moja la mwisho tuweze kumaliza, maana muda sasa hivi ni mibovu saa hizi usiku wanangu, yani tunapiga, unajua Tolo ana mambo mengi sana. Tunapiga ngoma mpaka usiku, afu ameniambia mwanangu nitakaa nyuma ya kamera yako leo, nimekuona mwenyewe. Anyway, ni msanii yupi hapa nyumbani, sawa? Unamdinya, yani wewe unasema huyu hata furukute na mkunja.
Wote kabisa.
Wote kwa unajiamini kwa lipi zaidi sana?
Anajiamini ndio ninavyofanya kazi. Yaani kwenye usanii usipojiamini ize watakuona ize iko hivyo, inabidi kujiamini.
Tolo. Tuendelee kwa
Kwenye wasanii au vipi?
Ukote kwenye wasanii, lakini mimi namaanisha kwa wasanii zaidi sana.
Kwa wasanii wote. Yeah.
Wote wanajua.
Yeah.
Hawakupungua.
Labda Michael Jackson amke aje hapa.
Labda Michael Jackson amke. Anyway, video nyingi na Tolo, hii kwa nini?
Kosi ni mtu poa, anafanya kitu ambacho mimi napenda Kosi. Pili, ya anafanya kazi kwenye ufasaha, kwenye ubora fulani. Yeah, iko hivyo.
Tulikuwa nyuma kule nikamuuliza, bana hivi huyu Avrih waga ni mbishi location, akanambia ndio. Subiri utaona mwenyewe. Mwenyewe nimeona hapa. Brother, mimi sitakiwe hivyo. Hivi wewe una ujuzi na kamera?
Mimi sina ujuzi wowote, bali nataka nifanyiwe kitu ambacho nakipenda. Na nilivyokuwa namwambia, oya, saki hivyo kwa mimi nipo kwenye mashindano mwanangu. Mziki hapa tunashindana, sio utoe vitu vibovu afu kesho cheko kwa.
Lakini unamwamini?
Namwamini.
Anaweza. Sawa tena mkono.
Anaweza, afu nimuongezee ujuzi fulani, oya fanya hivi. Iko hivyo.
Huyu jamaa waga anamkosoa sana director, au sio?
Kabisa.
Kabisa.
Hata nani producer niko hivyo sana kwa producer ya.
Okay. Mambo matatu unayoyazingatia ukiwa location.
Kwanza nisikosi hela. Pili nguo. Na tatu mambo tu yasiendi wrong siku hiyo ya.
Hivi unaelewaga ukiwa location?
Kulewa? Hapana.
Utumii mihadarati yoyote?
Yeah.
Lakini uliwahi kusadikika mshikaji ukiwa studio, vibe kubwa sana pale unatumia
Sigara yani? Hamna bana, labda kwa mimi.
ilionekana kwa spedi pale. Tafuta mzuka brother.
Hamna bana.
Hujawahi.
Labda kwa mimi, labda mliona vibaya. Mimi nitumie sigara.
Clip tunazo.
Safi mziweke.
Shout out sana kwa ambao walikuwa pamoja nasi. Nilikuwa na mzee mzima ambaye soon video ya Binadamu itakuwa out. Ukipita YouTube pale utakutana na soundtrack yake ambayo inaitwa kwa jina la Binadamu kwenye channel yake Avrih. Hebu fact moja, neno moja kwa wapambanaji wenzako ambao wanapambana pia na kwa maadui yako ambao sasa hivi wanakuwatazama, wanakuwatch saa hii.
Kwanza tunaanza kwa wadui, waendelee waendelee na uadui wao, lakini mawe sichoki kuyaachia soon, au tuseme wiki ijayo naachia nyimbo yangu mpya au video ya binadamu. Na soon tu hatulali, ngoma ni nyingi sana zinakuja, nawapenda sana pia, naomba support zao sana. Naitwa Avrih, YouTube inaitwa Avrih Simba Official Avrih, naitwa nani Instagram huko. Ya, iko hivyo.
Hatuta boost mwaka huu viewers.
Kubusti, mimi wasiboost.
Inasadikika.
Wanaongea tu, si ndio binadamu wabaya, yani lazima waongee. Yeah.
Nyuma ya kamera kasimama mtu mzito sana, #NeneToloPro amehusika na kamera leo. Nimemisi sana cha upole, lakini 121 game linakuja. So stay tuned kwa sababu kuna kipindi kipya kinakuja hivi soon cha maisha ya msanii. Tutajua yale ambayo tulikuwa tuyajui, ratiba yake ya siku nzima inaendaje, nini na nini. Alafu tutajua maisha ya director pia anaendaje, nyuma ya nini, anafanyaga nini nyumbani na nini na nini. Mimi ni Mr 911. Subscribe ili wa kwanza kupata notification zote zinazoendelea na taarifa zote zilizochambuliwa na kunyambuliwa hapa hapa Alobo Vibes TV. Bye bye.